Habari watazamaji wa ITV popote pale mlipo. Ifuatayo ni taarifa habari za watoto kutoka hapa ITV. Jina langu ni Amani Suleimani. Karibuni. Wanafunzi wa shule ya Patmo Junior iliyopo Tabata wamegundua njia ya kuweza kujikumbushia yale waliofundishwa na walimu wao. Mapema wiki hii kamera yetu iliweza kuwashuhudia wanafunzi wa darasa la sita wakiwa wanafundishana wenyewe kwa wenyewe.
In our key, the red represents the oxygenated blood and the blue represents the deoxygenated blood. This it is our chart. Means when the blood is turned to be oxygenated, it passes through the right side.
What is a star? A star is a heavenly body which is possessed and it produces its own light and heat.
There is a largest star in the solar system, which is sun. As you can see, the sun there is the largest star.
Planet. What is a planet? Planet is a heavenly body which moves around the sun.
Wanafunzi hao walikuwa na haya ya kusema juu ya wao kujifunza bila kuwepo mwalimu.
Mambo,
Poa.
unaitwa nani?
Deborah.
Aha, Deborah, niambie ulikuwa unafundisha somo gani leo?
Science.
Aha, hebu niambie wewe science huwa unapata ngapi?
80, 85, 90.
Na ujasiri wa kusimama mbele ya wanafunzi wenzako kuwafundisha mpaka kuelewa umeupata wapi?
Kama nilivyofundishwa na walimu wangu tangia chekechea, ndo alinipa ujasiri huo bila kuogopa.
Kwa hiyo unawaambiaje wanafunzi wenzako ambao wanajua kuwaeleza wenzao lakini wanakuwa na ile aibu, yaani wanakuwa hawajiamini, wewe unawaambia nini?
Ukipanic hauwezi kufundisha wenzako. Pia inabidi ujionyeshe kipaji chako. Kama unajua kitu inabidi ukionyeshe.
Kwa hiyo kumbe kusimama mbele ya wanafunzi wenzako kuwafundisha hicho ni kipaji pia.
Ndio.
Kwa hiyo kipaji chako ndio hicho.
Ndio.
Unatamani kuja kuwa mwalimu?
Lecture.
Uko darasa la ngapi?
Grade 6.
Kwa hiyo mwakani darasa la 7. Nini matarajio yako?
Natarajia ni faulu. Ili na natarajia tu ni faulu, nisifeli.
Wanafunzi mkiwa mnafundishana, kuna wengine wanaleta utani, wengine wanaweza wasikusikilize kwa jua wewe ni mwanafunzi mwenzao labda hujui. Wewe lakini umeonyesha kama kidogo ni jasiri. Ujasiri umeupata wapi?
Mimi ninao ujasiri kwa sababu unavyokuwa unamfundisha nakumbuka na yeye unakuwa kama una revise unavyokuwa unamfundisha mwenzako. Kwa hiyo inakuwa kama sio kitu kigumu.
Pamoja na serikali kutoa elimu bure, pia watoto kujua kuwa wana haki ya kusoma, bado kuna wazazi na walezi ambao hawako tayari kuwapeleka watoto wao shule kwa kisingizio cha kutokuwa na fedha za kuwasomesha na hatimaye kuwaingiza katika ajira zisizokuwa rasmi ambapo ni kinyume na haki za watoto. Mwandishi wa habari hii alipotaka kujua ni kwa nini hawakuwa shule kwa wakati huo, watoto hao walitimua mbio na kukataa kufanya mahojiano. Wazazi, tunaomba watoto wapewe haki yao ya elimu. Somo la stadi za kazi ambalo limekuwa likifundishwa kwa mashule mengi hapa nchini limekuwa likipendwa na wanafunzi walio wengi, kwani hujifunza kazi nyingi za mikono na kupata ujuzi mwingi. Mapema wiki hii kamera yetu iliweza kuwashuhudia watoto wa shule ya Patmo iliyoko Tabata wakiwa wanajifunza upishi wa keki. Watoto hao walikuwa na haya ya kusema juu ya somo hilo na ni kwa namna gani wanafurahia somo hilo.
Leo katika somo la stadi za kazi umejifunza kufanya kitu gani?
Tengeneza keki.
Umeelewa?
Ndiyo.
Ni sehemu gani ambayo umeelewa zaidi?
Kwamba ukiweka baking powder kwanza usikoroge na mashine, inabidi ukoroge na mkono, kwa sababu ukikoroga na mashine keki itaumuka kabla haijaenda jikoni.
Kwa hiyo sasa tunakoroga na mkono, kiganja au kuna kitu ambacho tunatumia kukorogea?
Tunatumia mwiko.
Na kwa nini tunaweka limao? Alafu tena tunaweka maganda ya limao, sio maji ya limao. Kwa nini?
Kwa sababu limao inaongeza ladha kwenye keki.
Unaitwa nani?
Ebeneza Edwin.
Ebeneza, niambie. Kwanza kuna darasa la utengenezaji wa keki ulikuwa kiume peke yako. Nini kimekuvutia? Kilichokuvutia leo mpaka ukaamua kujiunga na darasa la upikaji wa keki?
Kwa sababu napenda keki na hata zikiletwa nyumbani nakula.
Na hivi ukishatengeneza keki kila kitu ukishaipaki kwenye container inatakiwa kukaa jikoni kwa muda gani?
Lisali moja.
Unawaambiaje watoto wenzako tena wa jinsia ya kiume? Maana watoto wengi wa jinsia ya kiume wanahisi kama upishi ni somo la kike tu. Wewe unawashauri wenzako nini watoto wa kiume?
Kupika keki sio somo tu la wanawake, ni la kila mtu.
Unaitwa nani?
Glory Temba.
Glory, hebu niambie, kuna haja ya kuvaa kitambaa wakati unapika?
Ndiyo.
Kwa nini tunavaa?
Tunavaa kwa sababu wakati wa kupika nywele zinaweza zikaingia kwenye chakula.
Kuna mashule ambao hawafanyi stadi za kazi, na hata kama wakifanya wakisoma somo la stadi za kazi hawafundishwi somo la upishi. Je, kwa shule yako unaona wanachokifanya ni sawa? Kufundisha somo la stadi za kazi kwa njia ya upishi, unaona ni sawa?
Ndiyo, naona ni sawa kwa sababu baadaye unaweza usipate ajira na unaweza ukakumbuka vile ulivyofundishwa na walimu wako katika stadi za kazi.
Na sasa tupate mapumziko mafupi. Nikirejea studio ni habari za michezo na burudani. Tunaendelea na habari za watoto na sasa ni wakati mzuri wa kutazama habari za michezo na burudani kwetu sisi watoto. Fainali ya mpira wa magongo kwa watoto wa shule ya msingi yaliyoanza kutimua vumbi mwezi Juni mwaka huu 2016 yamehitimishwa kwenye viwanja vya JMK Park Kidongo Chekundu Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam. Kwenye mashindano hayo, timu ya shule ya msingi ya Kigamboni ya wanaume imeibuka mshindi wa kwanza katika fainali hiyo dhidi ya shule ya Bomba Mbili ya Ilala jijini Dar es Salaam baada ya kutoka sare ya mabao 3-3 hadi dakika za mwamuzi kuisha. Aidha, kwa upande wa wasichana, timu ya Imani iliweza kuwapiga chini timu ya Juhudi Zote za Ilala na kutoa ubingwa huo ambao ulikuwa ni mishike mshike, kwani timu zote zilionyesha viwango vya hali ya juu. Kwa mujibu wa katibu mkuu wa chama cha mpira wa magongo mkoa wa Dar es Salaam, amesema kuwa mashindano hayo ya watoto wamejitahidi sana kwa kuwa wameonyesha vipaji vikubwa. Naye kocha wa timu ya taifa Valentina Quaranta amebainisha kuwa amefurahia kuwaona watoto walivyokuwa wanacheza, kwani wameonyesha vipaji vyao na hapo baadaye watakuwa msaada mkubwa katika kuunda timu ya taifa.
Walifurahi kucheza, kwa hiyo tunaona kwamba wanapenda mchezo huu. Na pia tuliona ushirikiano wa wazazi na walimu, kwa hiyo pia ni kitu kizuri kwa sababu inatupa moyo. Of course sio tu muhimu watoto wapende kucheza hoki, pia ni muhimu kwamba wazazi na walimu wa sapoti katika michezo na katika mchezo wa mpira wa magongo. Kwa hiyo kwa kweli tunafurahi na tunaomba wazazi na walimu waendelee kushirikiana na sisi na kuwaruhusu watoto wacheze.
Pia wanafunzi wamesema kuwa mashindano hayo yalikuwa magumu japo wameibuka kidedea na wengine kuhuzunishwa na matokeo hayo.
Naizunguza mzuri sana na itanifurahisha sana. Pagumu kidogo, lakini tumejitahidi mpaka tumefika. Ngumu yani nini? Ukabaji, halafu na nini? Ngumu magoli.
Uzembe wa mabeki na sisi wenyewe kule mbele tulichanganya sisi wenyewe, japo kule wachezaji mbele kwa wabovu.
Watoto wamehimizwa kufanya mazoezi ili kuweka miili yao safi na kujiepusha na maradhi ambayo yanaweza kutokea iwapo mtoto hatafanya mazoezi ya mwili. Hayo yamesemwa na watoto ambao walikutwa na kamera ya kipindi cha watoto wetu wakati kundi la watoto kutoka katika shule mbalimbali wakifanya mazoezi ya mpira wa miguu katika viwanja vya shule ya Essex iliyopo Mbezi jijini Dar es Salaam.
Sababu naweza nikajifunza kuwa kama Ronaldo, Messi na wengine pia. Nao waje kujumuika na sisi, na wao waweze kuwa kama Ronaldo.
Hadi kufikia hapo tumefika tamati ya habari za watoto kwa leo. Usikose kutazama marudio ya vipindi vya watoto ambavyo vilionyeshwa kwa wiki nzima mara baada ya habari hizi kwa watoto. Ulikuwa nami msomaji wenu Amani Suleimani, mpaka siku nyingine, asanteni na kwaherini.